Mkuu wa wilaya ya Same mkoani Kilimanjaro, Kasilda Mgeni, amewaonya kuwa serikali haitasita kuwachukulia hatua kali za kisheria wananchi watakaobainika kuharibu miundombinu ya maji, kwani kitendo hicho ni sawa na uhujumu uchumi. Kasilda alitoa kauli hiyo leo wakati akikabidhiwa cheti cha pongezi mkurugenzi wa mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira Same SAMWASA, Mhandisi Rashid Shabani Mwinjuma, kwa kufanya vizuri katika ukusanyaji wa mapato, ambapo alisema kuwa utaratibu huo ni sehemu ya jitihada za ofisi yake ya kuzipa motisha taasisi za serikali zinazofanya vizuri katika ukusanyaji wa mapato. Aidha, alisisitiza kuwa hatua hiyo inalenga kuongeza juhudi za watumishi na taasisi katika kuimarisha huduma kwa wananchi. Kasilda pia aliwataka wananchi kuendelea kulinda miundombinu ya miradi ya maji ya SAMWASA na kuhakikisha wanalipa ankara za maji kwa wakati ili kurahisisha upatikanaji endelevu wa huduma hiyo muhimu. Kwa upande wake, mkurugenzi wa SAMWASA Mhandisi Rashid Shabani alimshukuru mkuu wa wilaya ya Same kwa kutambua kazi zinazofanywa na mamlaka hiyo, huku akieleza kuwa cheti hicho ni chachu kwa taasisi na watumishi wa taasisi hiyo kuongeza ubunifu katika ukusanyaji wa mapato. Hata hivyo, Mhandisi Rashid ameahidi kuendelea kutoa huduma kwa ukaribu kwa wananchi wa Same na Mwanga sambamba na kufanikisha utekelezaji wa malengo ya serikali katika sekta ya maji. Hii ni Gift Online TV, endelea kusubscribe, kushare, kulike pamoja na kucomment.